Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. So tuko bado na Juma Lokole pamoja na Fahyvanny, na comments za watu hapa zimekuwa ni nyingi sana baada ya Fahyvanny kumjibu Juma Lokole kwamba Juma Lokole bwana amepita kwenye akaunti ya Fahyvanny akakuta Fahyvanny kaposti maua ya Valentine, na Juma Lokole akaja akasema kwamba Fahyma baby, Valentine ya nini sasa mama, na upo mwenyewe, sisi tumekubaliana kwamba Valentine ni ya wapendanao tu. Fahyvanny akaja akasema samahani Juma Lokole, sipo kwenye mahusiano yoyote yale, so please, nimeposti maua yangu, nimependa mimi, so sipendezwi sana na mambo ambayo nafanya. So baada ya Fahyvanny kumjibu hivyo Juma Lokole, comments za watu hapa ni nyingi sana. Huyu hapa mwingine akasema kwamba anasemaje kwamba Fahyvanny, can we start by first, kwamba can we start first by removing Vani kwa jina lako mama, kwamba asiitwe tena Fahyvanny, ajiite, aendelee tu kuitwa jina lake halisi ambayo ni Fahyma.
Atabaki hata jina Faima.
So ana huyu anamwambia kwamba tunaweza tukaanza kwa kutoa neno Vani, kwa sababu hili Vani imetokana na Rayvanny, au sio?
Kwa kuondoa Vani. Rayvanny. Okay.
Kwa sababu kwamba hakukuwa na haja ya kumjibu Fahyvanny, ningemwacha tu Juma Lokole akiendeleza upuuzi wake. Kwa sababu kwamba Fahyvanny, kweli kabisa, post ukipendacho we mwenyewe, mtu yoyote asikupangie maisha mama. Kwa sababu kwamba Fahyvanny well said. Kwa sababu kwamba Fahyvanny, I love your answer. Kwa sababu kwamba Fahyvanny, happy Valentine beautiful baby boss. Kwa sababu kwamba Fahyvanny, si ulisema hauwezi kuachwa hadi kifo, au ndo mmekufa mmefufuka?
Kwamba kuniacha hadi tupo wote mpaka kifo pale kitakapokuja kututenganisha.
Alisemaga hivyo.
Alikuwa anasema kwamba mimi nipo tu, sio leo, sio kesho, mpaka kifo.
Mapenzi haya ndugu yangu.
Mapenzi ni moto sana. Lakini toka hicho kipindi anamwambia, anasema
Inawezekana pia yale makauli kauli ya wana Instagram aga na laana yale.
yana laana sana. Si nakwambia watu kauli, kila mtu kuna watu wamepewa midomo michafu, mtu akikwambia hivi wewe utaona kweli kesho utaona, kesho uamki, una kweli uamki. Watu wa Insta tu maneno tu yani.
Mwingine akasema kwamba Fahyvanny, mbona kama umepaniki baby? Kwa sababu kwamba Fahyvanny, lia basi kama upendezwi na haya mambo ambayo anafanya Juma Lokole, toa machozi mama. Kwa sababu kwamba Fahyvanny, sisi watu wa Mbeya tunajua bado upo na kaka.
Watu wa mashemeji mtu sasa.
Sisi watu kutoka Mbeya kwa kina Rayvanny, sisi tunajua bado upo na kaka.
Kwa kina Rayvanny. Bado wewe ni shemeji yetu.
Mwingine sasa kwamba Fahyvanny, ugua pole bwana. Kwa sababu kwamba Fahyvanny leo ndo umekuwa single bibi. Makubwa. Najua ndo mara yake ya kwanza kukiri kwamba yeye bwana yupo single, au sio?
Kukubali hivyo. Ya kweli.
Kwa sababu kwamba Fahyvanny, hivi kwa nini haumjui Juma? Anasema kwamba hivi kwani haumjui Juma? Unapata shida kumjibu mpaka unajisumbua hivyo, achana naye. Kwa sababu kwamba Fahyvanny pole mwaya, ila kwamba ulijimakini, kwamba ulijimakini sana, au banake nini?
Ujimakini sana.
Kwamba ulijimakini sana kwamba huwezi kuachwa na Rayvanny. Usiseme kwamba usiusemee moyo wa mwanaume dada. Ulijimakini manake nini?
Labda ulijitapa sana, ulijigamba kwamba wewe huwezi kuachwa na Rayvanny, kwamba usiusemee moyo wa mwanaume hata pia wa mwanamke.
Okay. Usiusemee moyo wa mwanaume. Yeah.
Mimi mke wangu si kuna wanaume ambao wana akili za ajabu ajabu. Mimi mwanamke wangu nakwambia hata ukienda kumtongoza hawezi akakubali. Unajua wale za ajabu ajabu kwamba anajiaminisha kwamba mimi mke wangu mimi jinsi anavyonipenda hata ukimtongoza akubali.
Kwamba uko na akili.
Nenda kumtongoza wewe, alafu ukuta anaenda kumtongoza afu anamchukua.
Simple.
Simple tu kirahisi. Wewe unajiaminisha, hujui moyo wake mwanamke anafikiria nini.
Heri.
Kwa ndo hivi sasa nani Fahyvanny hivi kwa anasema kwamba yeye sio wa kuachwa na Rayvanny. Sasa shangaa tuanza kuona sasa mambo kweli kama haya, unaanza kweli anapigana chini.
Unaona mwisho wa siku sasa ameumbuka. Huyu mwingine anasema kwamba Fahyvanny, njoo Arusha mama yangu, nitakupenda kama roho yangu. Pokea salamu zangu please please. Kwa sababu kwamba Fahyvanny, kumbe ni kweli umeachika nyonyo. Hehe. Jamani watu wanafurahi eti.
Watu wanafurahia jamani.
Kwa sababu kwamba Fahyvanny, kiboko yake ni Lukamba huyo. Kwa sababu kwamba Fahyvanny leo umekuwa single. Ulivyokuwa unatulingia dada we, na kutujibu kunya kunya kwenye akaunti yako, leo yako wapi sasa? Inawezekana huyu pia alishagawahi kwenda kucomment akajibiwa kunya.
Kumbe utakuwa anaumia. Akajibiwa vibaya. Sema dada anajidai huyu. Leo sasa ndo imemrudi sasa.
Sasa kwamba Fahyvanny yamekuwa hayo tena, akacheka. Kwa sababu kwamba Fahyvanny, wewe unanyamaza na wewe, sio kila kitu unataka usipitwe. Alafu na hiyo Vani itoe sasa, wewe si Fahyma. Hayo mambo ya Vani yametokea wapi? Kifupi Kwamba kifupi, hebu kione kilivyo. Mtusi na kumtusi.
Watu wamefurahi wengine, ndugu yangu.
Tazama kilivyo kifupi. Jamani.
Watu wanafurahia kumbe watu kuachana kwenye mahusiano jamani. Mbona hivyo lakini?
Mwingine sasa kwamba Fahyvanny, kwani una mtoto au wazazi kwamba au wazazi wakuache bana. Hapa akaenda kuandika matusi kwa sasa kwamba Fahyvanny, acha uongo. Juzi tu mlikuwa mna snap wimbo wa Zuchu. Mnalambana lambana sukari. Leo tena imekuwa single kivipi?
Hawaelewi.
Mwingine sasa kwamba Fahyvanny tena mwambia kukome kukufuatilia huyu Juma Lokole. Kwa sababu kwamba Fahyvanny, yes, tulikubaliana kwamba Valentine ni kwa ajili ya yeyote ambaye unampenda, sio tu kwenye mahusiano ya mapenzi jamani. Huyu hapa umeelewa huyu kwamba Valentine bwana ipo kwa ajili ya mtu yoyote ambaye unampenda na ndo ilivyo.
Mtu yeyote Yeah, na ndo hivyo. Na ndo maana yake.
Valentine sio kwamba lazima ni mpenzi wako.
Yeah.
Valentine hata kwa
Kwa mama, dada, kaka, shangazi, mjomba, bibi, yeyote.
Ndio maana Valentine watu wengine wanaenda kutembelea watoto yatima nini, yani
Yeah. Mna show love ile upendo nini, kwa sababu Valentino mwenyewe yule mshikaji alionyesha tu upendo, yani ni siku ya upendo, sio kwa ajili ya mpenzi wako tu, upendo kwa wote.
Upendo kwa wote. Sasa kwamba Fahyvanny, ye, kwani dada lazima ulikuwa ujibu, basi si ungekaa tu kimya. Kwa sasa kwamba Fahyvanny, si ulisema wewe ni Watanga uachwi, vipi tena jamani? Kwa sasa kwamba Fahyvanny, jamani, hata mimi sina mtu. Fahyma, unaonaje tukiwa wote siku ya Valentine? Kwa sasa kwamba Fahyvanny, ye, kwamba wakuazimishi kwamba wakunini
Wa kwanza kwa
wakuumi jamani.
Wapumzishe sijui.
Mwingine anasema kwamba au ndo wakupumzishe. Okay, kwamba wakupumzishe, kwani utakuwa wa kwanza kuachwa. Sisi wenyewe huku tunaachwa kila siku. Sasa kama anaachwa kila siku, maana yake ni kwamba kila siku pia naye ana bwana.
Ndo hatari. Yaani wewe ndo hatari huyo. Na kila siku anakuwa na bwana. Basi ndio tabia yako ya ndio maana wanakuacha. Sasa kama wewe una bwana kesho una bwana mwingine, yani lazima uachwe.
Mwingine sasa kwamba Fahyvanny, kwamba wakuache mdogo wangu, fanya vile roho yako inapenda, achana nao kwanza. Watanga waga hatuachiki, sisi tunapumzishaga tu viuno vyetu.
Huwa wachiki.
Ndo alimponza.
Ndio hayo alikuwa anasema hata yeye mwenyewe kwamba Tanga kuachwa ni changamoto, sisi hiyo historia yao hatuna.
Kwa sasa kwamba Fahyvanny, bora mdada unajiona kwamba bora bwana mdada wewe unajiona sana, sijui unalingia nini bwana.
Da, watu wamefurahi.
Acha.
Wadada wamefurahi hapo mwenzao kuachika.
Kwa sasa kwamba Fahyvanny, but naomba dada katika maisha uvumilivu, kwamba uvumilivu ina nini? Inarakikana. So msamehe mumeo, maisha endelee.
Unapatikana sio?
Au uvumilivu unatakiwa kwenye ndoa.
Si ndio maana hiyo.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.